Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kuongea ukweli wa moyo wake kuhusiana na kile ambacho anakitamani sana. Sasa kilichotokea kupitia mitandao ya kijamii, Harmonize leo ameweza kuposti hichi kitu akasema kwamba the history has been made, my first time in Zanzibar and never been drunk. 4 days music camp, imagine. A lot of alcohols around. I have been just smoking cigarette tobacco. I'm serious, I need wife. Sasa Harmonize hapa anazungumzia kwamba yeye anachokizungumzia ni kwamba ameweza kukaa siku 4 pasipo kunywa tungi, yani kunywa pombe, na inaonekana kabisa kwamba Harmonize hataki kabisa kunywa pombe, na yeye lengo lake kubwa ni kuweza ku drunk. Nikisema ku drunk namaanisha kwamba kunywa pombe. Sasa yeye anasema kwamba I'm serious, I need wife, maana yake yeye anahitaji kupata mke. Na story kubwa ambayo inaonekana sasa hivi ni kwamba alipofika Zanzibar, alivyotoa hii caption kupitia Instagram yake, Harmonize amesema kwamba the history has been made, kwamba tayari historia imetengenezwa. My first time in Zanzibar and never been drunk, kwamba hii ni mara yake ya kwanza akiwa Zanzibar hajanywa pombe kwa siku 4. Music camp imagine, maanake ni kwamba katika kempi yake, unajua Harmonize ana watu kibao ambao wanamfuatilia, lakini pia ana watu ambao wanamsupport nyuma ya pazia na wanahakikisha kabisa kwamba anafanya kitu ambacho ni kizuri. Sasa yeye anasema kwamba for 4 days katika kempi yake hajanywa pombe. Kwa hiyo maanake kwamba kuna pombe nyingi ambazo zinaonekana ziko mbele yake, lakini ni kwamba yeye ameamua sasa kusmoke. Unajua yeye Harmonize sasa hivi ni kwamba kwenye kempi yake alivyofika Zanzibar ni kwamba amekataa kunywa pombe kabisa, lakini pia inaonekana kabisa kwamba ameamua kusmoke. Sasa ametaja kabisa kwamba ana smoke kitu gani, maana yake ni kwamba anavuta sigara ya tumbaku, cigarette tobacco. Kwa maana yake ni kwamba hataki kabisa zile drama za kuchukua pombe na kulewa. Unajua mtu akilewa anaweza kufanya kitu ambacho kinaweza kumfanya kufanya maamuzi ambayo yanaweza kumgharimu baadaye. Kwa hiyo yeye anasema kwamba the issue has been made my first time in Zanzibar and never been drunk. 4 days music camp, imagine a lot of alcohol around. I have been just smoking cigarette tobacco. I'm serious now, I need a wife. Maana yake ni kwamba sasa hivi anamhitaji mke. Kwa hiyo ukija kwa upande wa pili unaona kabisa kwamba Harmonize sasa hivi hataki drama, anataka mke. Kwa hiyo ametuelezea kwamba sasa hivi hataki kuwa katika drama au kitu chochote ambacho kinafanya kwamba yeye asiweze kumpata mke. Maana yake ni kwamba yuko focused na mission ambayo anataka kufanya sasa hivi ni kwamba aweze kupata mke, sio mchumba. Kumbuka Harmonize aliwahi kuoa mzungu Sara wakati akiwa WCB, no, wakati akiwa katika record label yake ya Konde Gang. Maana yake ni kwamba alipotoka katika record label ya WCB akaanzisha record label yake ya Konde Gang Music Worldwide, na kupitia Jembe ni Jembe akamsupport na akaweza kuoa mzungu. Kwa sasa hivi anataka kumuoa mwanamke mwingine, au sio? Kwa una maoni gani kuhusiana na hili ambazo Harmonize ameweza kuliongea kwamba tayari historia imeweza kuandikwa kwamba tangu afike Zanzibar kwa mara ya kwanza, maanake siku nyingine akiwa anaendaga Zanzibar alikuwa anatumia sana pombe. Kwa sasa hivi anasema kwamba hawezi kabisa kutumia pombe, na anasema kwamba kwa siku 4 kempi yake Inamshangaa kwa mara ya kwanza hatumi pombe. Kwa hiyo hapa anatajwa Kajala kwamba yeye ndiyo anaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza Harmonize kuweza kumuoa. Uone maoni gani kuhusiana na hili, dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili subscribe. Uniambie kwamba Harmonize, je, kwa siku 4 hajagusa pombe, je, ni kweli anaweza akakaa bila kugusa pombe? Je, ni mwanamke gani unahisi anaweza akaweza kugusa moyo wa Konde na kuweza kuwa mke wake? Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.